Hili ni jambo jipya sana kutokea katika taifa, askofu mkuu wa dhehebu kubwa kama hili kuingia kwenye shimo. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio ushuhuda natakiwa pia nilifundishe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini anasema mjumbe wa Shetani, Mungu aliruhusu mjumbe nani? Shetani. Aweke nini? Akaweka mwiba ili asijivune sana kwa sababu ya mafunuo mengi na makubwa aliyopewa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Halafu alipomwomba Mungu mwiba utoke, Mungu akamwambia nini? Neema yangu yanakutosha. Neema ya Bwana ikutoshe katika pito lako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na anasema najivunia udhaifu wangu, najivunia hili shimo, kwa sababu anasema ni katika udhaifu huu ndipo nguvu za Mungu zinafanya nini? Zinaonekana. Uweza wa Mungu unaonekana. Mamlaka ya Mungu yanaonekana. Na ndugu zangu, sio tu mimi nimeiona neema ya Mungu, nimeuona uwezo wa Mungu ndani ya ile shimo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Halafu mtabishaji mwingine wa Matendo ya Mitume anaitwa Petro. Ukisoma kuanzia sura ya 13 ni Paulo mpaka mwisho. Ukisoma sura ya kwanza mpaka 12 ni Petro. Lakini wote hawa Mungu alitaka wapite kwenye shimo. Mnakumbuka katika Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? 12. Anamwambia Petro, wewe utapepetwa kama nini? Kama ngano. Lakini nimekwisha kuombea kwamba ukisha kuongoka uwaimarishe nini? Wenzako. Ukisha kuongoka waimarishe wenzako. Sasa kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, katika wanafunzi 12, kwa nini apepetwe Petro? Kwa nini hakuchaguliwa Mathayo? Unajua wakati mwingine nasema sasa Mungu, mimi umeniruhusu pito hili. Kwa nini hukumchagua fulani? Sosi. Unajua walikuwepo kina Mathayo pale. Jamani, si ndio? Wanafunzi wa Yesu. Wakina Bartholomayo walikuwepo pale. Wakina Yohana, So walikuwepo pale. Kwa nini wale hawakuchaguliwa isipokuwa Petro? Unajua mapito kama haya, Mungu anaruhusu watabishaji wapite. Jamani, amina. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwa hiyo hakuchaguliwa Sosi aingie kwenye kichuo kikuu cha Mungu, wala Dr. Nkone aingie kwenye chuo kikuu cha Mungu, wala hakuchaguliwa Mwiche aingie kwenye chuo kikuu cha Mungu. Mungu aliona hii shule niingie mimi. Na Mungu anapofanya hivyo anakusudi. Maana mtu kama mimi nina ulinzi kila kona. Jamani, haleluya. Yeah. Na mimi nikaingia tu kwa furaha. Nimeingia kwa furaha, nimetoka kwa furaha. Nimeingia kwa imani na nimetoka kwa imani. Haleluya. Nimeingia kishujaa na nimetoka kishujaa. Wito wangu umenolewa zaidi.
Wivu wangu wa utumishi kwa Mungu umekuwa zaidi, na pendo langu kwa Mungu limezidi zaidi. Jamani, haleluya! Na pendo langu kwa Mungu limezidi zaidi.
Jambo la pili tunalojifunza hapa.
Jamani, haleluya! Ni kwamba Mungu anajua mwanzo kutoka wapi? Mwisho. Anajua mwisho tangu mwanzo. Anasema nimekwisha kuombea kwamba ukishaongoka, Mungu alijua atafanya nini? Petro ataongoka. Na mimi nakwambia katika pito lako utaongoka katika jina la Bwana. Hutakufa, utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Hebu mtikise mwenzako, mwambie kuongoka kupo. Iwe kansa, iwe moyo, iwe figo.
Hebu mtikise mwenzako mwambie kuongoka kupo.
iwe maini. Jamani, chochote kongosho, kuongoka kupo, kisukari, jamani, haleluya, iwe kupo.
Iwe kansa, iwe moyo, iwe figo,
Na mimi nasema ongoka kwa jina la Bwana. Unapokea, ongoka kwa jina la Bwana. Na kweli Petro alipitia na Petro akaongoka. Sasa unaona habari za mtu kama Ayubu. Mungu anajivunia, anasema katika ulimwengu ule hapakuwepo mtu kama nani? Ayubu. Mtu mkamilifu, mtu mwelekevu, mtu mcha Mungu, mtu aliyeacha maovu. Jamani, haleluya. Anamwambia shetani, anasema unaona mtu wangu Ayubu. Unajua kuna watu duniani Mungu anajivunia. Na mimi namuomba sana Mungu, ninyi wote wajumbe wa baraza la utendaji muwe watu ambao Mungu anajivunia. Mwambie mwenzako, hebu mtikise kidogo, mwambie uwe mtu ambaye Mungu anajivunia. Mwambie jimbo lako liwe jimbo ambalo Mungu anajivunia. Idara yako iwe idara ambayo Mungu anajivunia. Jamani, haleluya. Na akasema, shetani akasema, wewe bwana, wewe unafikiri hivi hivi tu sababu umembariki na mali nyingi sana. Kaambia haya, akaguse. Akaenda akaguse, lakini Ayubu katika mambo yote hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu. Kwa nini? Kwa upumbavu. Akamwambia haya, unafikiri ni hicho tu? We gusa afya yake, gusa mwili wake. Na mimi mnajua nimemtumikia Mungu kama kiongozi katika ngazi mbalimbali za uongozi. Nazungumza uongozi, sio utumishi. Utumishi tangu mwaka 83 namtumikia Mungu TAG. Mwezi Novemba mpaka leo ndio nilipata cheti changu cha kwanza cha utumishi. Mimi hamjawahi kusikia nimelazwa, nimekuwa makamu, nimekuwa kwenye section, nimekuwa kwenye jimbo, nimekuwa makamu askofu mkuu, nimekuwa askofu mkuu miaka 17. Hamjawahi kusikia hata nimelazwa, nina homa, niko ngunguli nganga lina Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini akaambiwa, wewe huyu guse afya yake tu utaona. Sasa shetani amekosea sana. Kwa sababu mnakumbuka Yona alipotoka kwenye tumbo la nini? Unaona zile hasira eh? Jamani, mimi na hasira na shetani. Yaani ameniongezea hasira na ameniongezea kasi ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Ameniongezea ari mpya, jamani, haleluya, na nguvu mpya za kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo alifikiri amenichimbia shimo, basi amejichimbia shimo yeye mwenyewe. Kwa hiyo Ayubu akapigwa, lakini katika mambo hayo yote hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu wa upumbavu. Na anakiri kwamba mtetezi wangu nini ni jamani, yu hai. Na siku baada ya siku Mungu akamrejeshea Ayubu afya yake yote. Jamani, nimerejeshewa afya yangu. Tena baraka zikawa double portion. Jamani, haleluya. Jamani, nina double portion ya baraka. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Na ukisoma katika Biblia hakuna wafalme ambao walikuwa ni wafalme wa uamsho kama Hezekia. Na niliwahi kuwaambia hapa kwenye mkutano mkuu, hata kwenye baraza la uangalizi, hata kwenye baraza la utendaji. Nikasema hivi, revival is a matter of life or death. If we are not willing to die, let us forget about revival. Jamani, Bwana asifiwe. Hezekia mfalme alikuwa mcha Mungu, ametembea na Mungu katika kweli. Hezekia mfalme alikuwa ni mtu mwaminifu na ametenda mema tu katika ufalme wake. Na ukiondoa Jehoshaphat, hakuna mfalme mwana uamsho kama Hezekia, hakuna. Jamani, haleluya. Lakini akapigwa majipu kama Ayubu, akapigwa majipu, akamlilia Mungu sana. Na alipomlilia Mungu sana, Biblia inasema Mungu akamwongezea miaka. Mungu akamponya na Mungu akamwongezea miaka. Nashukuru sana TAG, tumemlilia Mungu sana. Tumemwita Mungu sana. Na Mungu ameniponya. Jamani, haleluya. Ameniongezea miaka ya kuishi. Jamani, haleluya. Namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo mimi nilipigwa. Sasa ili shimo la utelezi mimi nilitupwa huko ndani. Nikatupwa huko ndani. Nilipotupwa huko ndani, watu zaidi ya 100 wakachukua jiwe kubwa wakaja kuliweka hapo juu ya shimo. Sasa kitu cha ajabu sana ambacho baraza nataka mjue, nikiwa kwenye lile shimo la utelezi, badala ya kuwa na giza totolo kama ilivyo ada ya mashimo ya utelezi, mashimo ya uharibifu, mimi shimo langu lilijaa nuru tele tele tele. Katika yale maono, katika ule ufunuo, lilijaa nuru tele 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 tele, kwa sababu macho yangu yalikuwa yanatoa nuru, masikio yangu yanatoa nuru, midomo yangu inatoa nuru, kila mahali kwenye mwili wangu panatoa nuru. Ila kitu ambacho kikiondolewa, maji yale yalikuwemo bado na matope yale yalikuwemo bado ndani ya lile shimo. Jamani, Bwana asifiwe. Na katika pito hili ndugu zangu, kweli nimeiona nuru tele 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 tele. Huko ndani ya shimo nimeiona nuru tele tele tele. Na nuru ya kwanza kabisa niliyoiona ni ugunduzi wa tatizo lenyewe. Nimekuja hapa Dodoma, hata wakati mwingine nimelazwa hospitali ya Mkuyu pale bila mtu kufahamu. Wakati mwingine nimemchukua Ole nikamwambia nipeleke hospitali. Nimepima the best hospital in South Korea, tatizo halikuonekana. Nimepima kwenye best hospital Singapore 2023, tatizo halikuonekana. Mwaka jana, mwaka juzi nimekwenda kupima in the best hospital tena Singapore. Nimepima Singapore mara mbili miaka miwili mfululizo, tatizo halikuonekana. Nimepima Dar es Salaam, tatizo halikuonekana. Tatizo. Lakini nilipozidiwa nimekimbizwa Muhimbili. Pale Muhimbili kulikuwa na daktari anaitwa Stella Lwazaula. Yeye anafanya research Marekani na Nigeria. Alikuwa amerudi. Na amerudi ana siku kama 4 tu. Baada ya Jumatatu yote na Jumanne bado madaktari wanahangaika tatizo ni nini. Madaktari bingwa 12 wa fani mbalimbali Na mimi niko pale kila siku, watu wanafikiri kwamba askofu anakufa kesho, anaondoka kesho. Lakini nikiwa pale, yule dada Daktari John Lwegasha akasema, hebu tumuite Dr. Stella. Amefika pale, ametoka likizo ana siku 4 karibu. Yuko na familia huko nyumbani siku 21, arudi kwenye research. Yeye ndio mkuu wa kitengo cha damu. Alipopigiwa simu akasema, mimi nimekuja tu kuwaona watoto, sina kitu cha kufanya hospitali. Sema njoo tusaidie. Huyu dada ameokoka, anampenda Yesu na amejazwa Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Huyu dada ndiye aliyesema kwamba kwa maelezo haya hebu tupime na kipimo cha multiple myeloma. Ni ugonjwa wa nadra. Wakagundua tena ni rahisi tu, kwenye mkojo tu ugonjwa huo unaonekana. Lakini shetani alificha kabisa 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 usionekane. Msikie tu askofu kaondoka. Lakini tutaondoka duniani katika majira ya Mungu na saa ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ugonjwa ukagundulika. Na wakaingia, baada ya kupima wakaingia kwenye bone marrow. Wanachoronga kwenye mifupa, wanaingia kwenye bone marrow, kwenye ulojorojo wa mifupa, wakachukua sample, wakapima tena kuvalidate, wakasema kweli ni huyu anaumwa multiple myeloma. Jamani, amina. Wakasema sasa tunaweza kutibu ugonjwa huu? Hapana. Tumpeleke India. Hospitali gani? Apollo. Jamani, amina. Na nimeona nuru shimoni. Huyu Dr. John Lwegasha ni mshirika wetu na alikuwa makamu mkurugenzi kutoka Janabi, alikuwa ndio yeye. Na yeye alikuwa ameteuliwa kwenda kuwa daktari wa Umoja wa Afrika AU. Na ana siku mbili tu za kuwepo Muhimbili. Jumatano anaondoka. Mimi nimefikishwa pale Jumatatu. Hizo siku mbili hizo ndizo alizopanga mipango yote na Jumatano akaondoka. Hauoni nuru shimoni jamani? Nuru shimoni. Jamani, Bwana asifiwe. Haya, nimefika India. Nimejitambua siku ya tatu kwamba niko India, kumbe natibiwa Apollo. Haya, hospitali niliyopelekwa, ukisoma kwenye ratings za hospitali, ni hospitali ya kwanza ya 8 duniani kwa kuspecialize mambo ya multiple myeloma na bone marrow transplant duniani. Hivi kupelekwa kwenye hospitali bora kama hiyo duniani, badala ya Tanganyika Masagati, huko hospitali za Tanganyika Masagati. Jamani, sio nuru shimoni hiyo? Nimekaa pale baada ya mwezi, wale wagonjwa wengine na manesi wengine wanauliza, how did you get this doctor? Anayo yule doctor in charge wa tiba yetu. Sisi tukasema sisi tumepewa tu na hospitali. Wanasema hivi, we are amazed because we have tried to get him but we have failed. Nikamuuliza, but what is about him? Huyu jamani nini? Anasema huyu hapa katika hospitali hii ya Apollo is the best doctor here. Dr. Seti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Dokta bora kabisa hapa hospitali. Si nuru shimoni? Jamani, nikakaa hapo nikatibiwa miezi 5, nikatibiwa miezi 6.
Hatimaye nikatibiwa miezi 9. Muundo wangu wote wa mifupa ulikuwa umetobolewa tobolewa na vile virusi vya multiple myeloma vilivyoasi, virusi vya kansa vilivyoasi. Jamani, amina. Lakini vile virusi vyote baada ya matibabu hayo vikawa vimekufa kwenye mwili wangu, hakukionekana hata kimoja. Maana matibabu yalilenga vitu viwili: kuua virusi vyote vya multiple myeloma, halafu jambo la pili kutengeneza kiwanda kipya cha damu. Jamani, amina. Maana kimsingi tatizo langu lilikuwa kwenye damu. Hiyo multiple myeloma maana yake damu ina white blood cells, alafu red blood cells, alafu plasma. Sasa plasma zile ndio mimi zilikuwa na shida. Zilikuwa zinatengenezwa nyingi kuliko mwili unavyohitaji. Mwili unahitaji 20, 22, mimi nilikuwa natengenezwa 8,000. Halafu 8,000 wote wameasi, na wote walioasi wanapiga mwili. Sasa madaktari walikuwa na kazi ya kuua wote 8,000, na walitumia miezi 5 kuua na kumaliza wote mpaka ikasomeka 0. Halafu kiwanda cha damu kitengenezwe upya ili plasma zizalishwe kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo hapo mnavyoniona mwenzenu na kiwanda kipya cha damu. Jamani, amina. Ndio maana unaona hata uso wangu umebadilika, umekuwa kijana zaidi. Ninyi hamuoni? Hebu niangalieni vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hawa waasi walipiga, walitoboa toboa mifupa yangu yote. Ndugu zangu, mifupa yote imezibwa kabisa, na ukipima utaona kama vile hapakuwepo na tobotobo lolote kwenye mwili. Hawa waasi walikuwa wamepiga mapafu, wameweka uvimbe kwenye mapafu, wameweka uvimbe kwenye mgongo, kwenye mbavu. Vimbe zote zimeyeyuka zote, hakuna hata alama kwamba uliwahi kuwepo uvimbe tena. Hawa waasi walikuwa wamepiga mgongo wangu wote ukawa hauna chochote, lakini sasa hivi ndugu zangu, mgongo wangu umerudi pale pale, naweza nikafanya kila kitu kama navyotaka na mgongo. Nimepona jamani, haleluya. Hawa waasi walikuwa wamepiga figo zangu zote. Nilikuwa nachujwa kila siku, kila siku nachujwa, nafanywa dialysis kila siku, figo zinachujwa kila siku, masaa 3, masaa 4. Figo zimepona kabisa, sichuji tena. Unajua kweli nimeona nuru shimoni. Hata madaktari walikuwa wanasema mifupa imetobolewa namna hii alafu utavunjika miguu, inakuwaje? Nikamwambia Mungu wangu ameweka ukomo kwa shetani. Mifupa imetobolewa namna hii, hujavunjika mgongo, hujavunjika mikono, imekuwaje? Nikasema Mungu ameweka ukomo. Jamani, haleluya. Hawa waasi wengi namna hii, halafu maini yako salama, halafu moyo uko salama, maana vyote hivyo vilipimwa viko salama. Jamani, haleluya. Ubongo kama mnavyouona unachemka kama kawaida. Jamani, haleluya. Mungu aliweka ukomo. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mateso yote ya miaka 2 niliyoteseka hapa nilipo mbele zenu, yani sina hata teso moja. Nimepona kabisa. Tumepona, tumepona. Tumepona, tumepona.
Tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tumepona, tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tumepona, tumepona.
Tuimbe tumepona.
We tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
We tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
We tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tumepona, tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe. Naomba tukae. Hapa nilipo, yani mateso yote ya miaka miwili, hakuna hata kitu kimoja mimi kinaniuma hapa nilipo. Nilipofika Dar es Salaam, Muhimbili wakasema hapana, lazima na sisi tuje hakikishie, maana ndio tulikutuma India. Nikaingizwa kwenye vipimo tena vya multiple myeloma. Wakaja wakasema, Askofu hongera, hatuoni kirusi hata kimoja tena cha multiple myeloma, umepona. Jamani, amina. Mungu akaniinamia, akanitoa kwenye shimo la nini jamani? Haribifu. Akanitoa kwenye shimo lenye udongo wa nini? Akaniweka. Haleluya. Mungu ameniweka mwambani, mahali pa ushindi, mahali pa uzima, mahali pa afya, mahali pa uponyaji. Jamani, amina. Halafu Daudi anasema mstari wa 3, akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Unajua, makamu askofu ameongea hapa. Mimi naamini kuna wimbo mpya ndani ya TAG. Nasema kuna wimbo mpya kwa kanisa la Tanzania. Nasema kuna wimbo mpya katika maisha yangu. Mambo mengine hatuwezi kujua leo, lakini kila siku tutakapoendelea tutaelewa na tutaona wimbo huu mpya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayo mapya Mungu anavyokusudia. Jamani, haleluya. Akaweka wimbo mpya ndani yangu. Na Biblia inasema ndio sifa zake Mungu wetu. Mungu anasifiwa ndani ya TAG na nchi nzima na dunia nzima kwa uponyaji wangu.
Na ile nani ila
Anasema wengi wataona na nini? Na kuogopa. Katika ule ufunuo niliona watu zaidi ya 100 wanakuja kwenye lile shimo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wanachukua lile jiwe pale juu wanalitoa. Halafu nikasikia sauti inaniambia, bana basi toka, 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 toka. Kwa nikawaambia familia yangu, we are in India for God encounter. Tuko India kukutana na Mungu. Na tukitoka India maisha yetu hayatabaki vile vile kama familia na kama watumishi. Jamani, haleluya. Na kweli nimemuona Mungu ndani ya shimo. Jamani, haleluya. Na anasema hapa ya kwamba nao watamtumainia nani jamani? Bwana. Nawashukuru sana maaskofu mliokuja na wote mliokuja kwenye ibada ya shukurani. Ndugu zangu pale walikuwa karibu 89 waliokuja. Baadaye tulihesabu vizuri, walikuwa karibu 89. Wengine wengi walikuwa hamjui Mungu. Lakini baada ya ile ibada siku ile, ndugu zangu wengi wamekata shauri kumpa Yesu maisha yao. Na mmoja ni mdogo wangu kwa mama mwingine, ana miaka 45. Na huyu mdogo wangu tumemshuhudia, tumemshuhudia, tumemshuhudia. Amegoma, amegoma, amegoma. Siku ile tumetoka pale kwenye ibada, anamwambia shemeji yake, hivi shemeji, ibada zinaanza saa ngapi? Tangu siku ile mpaka leo yupo kanisani.
Mwinjilisti mmoja ameniandikia message, nimeshangaa sana. Anasema, baba askofu, huku tunashuhudia mambo ya ajabu. Nikamwambia, hebu, akasema alikuwa amefanya mkutano, anaombea watu na anawaombea watu wapone. Alipowaombea akawaita, akaanza kuwahoji.
Kuna mahali waya.
Alipowahoji anasema ya kwamba yule wa kwanza akasema, anamuuliza nani amekuponya?
Kuna nani umetumia?
Anasema ameniponya Yesu.
Nani umetumia?
Yule wa pili, nani amekuponya? Anasema ameniponya Yesu. Yule wa tatu anasema nani amekuponya?
Piga simu manane, sisi ni mapopo.
Akasema mimi nimepona na Mungu wa askofu mkuu Mtokambali.
Simu unakuja Jumapili unakuja hapa, mimi nimelala ndani nyumbani, nimeingia saa 6 mchana.
Kwa hiyo hayuko tu Mungu wa Eliya, sasa yuko Mungu wa Mtokambali. Na ijulikane kama yupo Mungu.
Na ijulikane kama yupo Mungu.
Na ijulikane,
Na ijulikane kama upo Mungu Mtokambali. Na ijulikane kama upo Mungu
na ijulikane
Na ijulikane kama upo